Tena mwenye akili yenye kunuka kama mavi ndio anaweza akakubali kitu cha namna hii. Kwa mtu madhubuti hawezi akakubali ujinga huu. Yaani mimi nikupe fomula yangu wewe, mimi nikae nyumbani na mke wangu, wewe uifanyie kazi, kisa tuna makubaliano kwenye mkataba. Mkataba sio msahafu, na wanasiasa wanashika msahafu, wanaapa, wanasema uongo hadharani. Namwambia yule mkurugenzi, tuko uso kwa macho, hakuna mtu anainamisha macho chini kama mwali wa kifipa, tunatizamana uso kwa macho. Kama swala haliwezekani. Haya maneno namwambia huyu aliyokuja kuniletea zile taarifa, nikamwambia hilo swala haliwezekani, tutengeneze utaratibu, kwa sababu mimi ningekuwa na shida, of course ingekuwa sawa, ungetumia shida yangu kunikandamiza. Mimi sina shida, mimi nimeshajua siku hizi teknoloji ni kubwa, nitaijulisha China, nitaijulisha Amerika, nitaijulisha dunia yoyote itakayopenda. Tutakaa mezani, nikiona tunakubaliana mawazo tunafanya, hatukubaliani mawazo hatufanyi. Alafu mi natosheka, naridhika kwa ugali na maharage. Mimi sina tabia ya kujimwambafai, kukaa kwenye magari mabilioni, sina ulimbukeni wa hela, yaani sina kitu cha kushawishika. Mi natosheka kwa kile Mungu amenikusudia au amenipa. Kwa hiyo swala haliwezekani. Basi kama haliwezekani, na sisi hatukupi ushirikiano. Nikamwambia fine, hiyo haina tabu. Mimi siji kuomba, kwa sababu kuomba kwangu si jambo zuri. Kwa siji kuomba. Haya namwambia huyu ananiletea hizo taarifa. Sasa kati ya yule shemeji yangu ambao tuligombania maiti na huyu, kati ya hawa wawili kuna mmoja aliandika barua kupeleka chombo fulani cha habari. Kwamba jamani, hatutaki TR-MSIGWA mumwalike hadi atakapotupa formula yake. Sasa hii vita mimi naijua muda mrefu, ni ubinafsi, choyo na akili ndogo. Lakini nukta ya pili nikamwambia yule bwana, huyo mkurugenzi, nikamwambia ARV bei yake unaijua kwa mwezi? Nyie mnapewa bure, hizi nchi zinapewa msaada, lakini bei yake unaijua? Na hapa katikati vijana wengi walizungumza bei ya ARV kwenye mitandao ya kijamii, wakasema shilingi 17,000, kitu kama hicho. Nazungumza nao mkurugenzi wa hiyo taasisi uso kwa macho, nikamwambia ARV inaongeza kinga kwa mujibu wenu, na kila siku mgonjwa anatakiwa kula kidonge hichi. Tuchukulie, tusiendi kwa ndani, tuchukue 17,000 kama wanavyosema watu wa mitandao, 17,000 kidonge kimoja, na Mtanzania au Mwafrika anaokula kidonge hicho